Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, tarehe 16 mwezi wa 9 2024. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, ugonjwa wa malaria bado unaleta madhara katika jamii yetu, hasa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 na wajawazito. Hata hivyo, juhudi mbalimbali zinaendelea kufanyika katika kuhakikisha tunatokomeza ugonjwa wa malaria, ikiwa ni pamoja na halmashauri yetu imetenga bajeti ya fedha kiasi cha shilingi milioni 2,520,000 kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa ajili ya kununua viuatilifu vya malaria. Pia tutagawa ugawaji wa vyandarua vilivyowekewa dawa kwa watoto wadogo na wajawazito pindi wanapofika kliniki. Ugawaji wa dawa kinga za malaria kwa wajawazito wanapofika kliniki. Utoaji wa elimu ya kujikinga na malaria katika jamii kupitia redio, mikutano mbalimbali na kwenye nyumba za ibada. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima sasa tunakuomba uweze kukabidhi vyandarua vilivyowekwa dawa kwa mama wajawazito na watoto kama ishara ya kuendeleza mapambano dhidi ya malaria. Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mwenge wa Uhuru oye!
Taarifa ya lishe Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji mwaka 2024 kwa ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, leo tarehe 16 mwezi wa 9 2024. Tangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, lishe duni ni chanzo kikubwa cha vifo kwa watoto wadogo hasa chini ya miaka 5. Mara nyingi hutokea ndani ya siku 1000, maana yake kuanzia ujauzito mpaka kufikia miaka 2. Takwimu zinaonyesha tatizo la udumavu ndio linaongoza katika halmashauri, na kinachangia tatizo hili ni baadhi ya wazazi kujikita zaidi katika shughuli za uzalishaji mali na kuleta matatizo kwenye ulishaji duni kwa hao watoto. Halmashauri imeweka juhudi mbalimbali ikiwemo halmashauri yetu kutenga bajeti ya lishe milioni 40 kwa bajeti ya mwaka 2024 kwa kulingana na idadi ya watoto chini ya miaka 5. Lakini pia halmashauri inaendelea kusimamia na kutekeleza mkataba wa lishe ambao umesainiwa na Mheshimiwa Rais. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa heshima sasa tunaomba ukilizia utukagulie shughuli zetu za lishe. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunakutakia safari njema Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula, tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru woi!
Taarifa ya hali ya ukimwi katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji kwa ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 16 mwezi wa 9 2024. Hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, manispaa ya Kigoma Ujiji ina jumla ya watu 4817 wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kati ya hao wanawake ni 3453, wakati wanaume ni 1364. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunakuomba kwa heshima kubwa ukubali na upokee ushuhuda wa vijana wawili wa kiume na wa kike wenye siha njema na wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, tunautakia safari njema Mwenge wa Uhuru pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru hoye!
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.